Ni mwendo wa shangwe, ni mwendo wa chereko chereko ndani ya tarafa ya Mamba Vunta iliyoko jimbo la Same Mashariki wilayani Same mkoani Kilimanjaro, jimbo ambalo linaongozwa na mbunge wao mchapakazi sana Mheshimiwa Anne Kilango Malecela. Kila mmoja ameonyesha furaha yake kwa kadri alivyojaliwa.
Tanzania! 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 Samia! Samia! Mama Samia oye! Tanzania oye!
Yote haya yamejiri ndani ya tarafa ya Mamba Vunta katika semina iliyokuwa ikiwahusisha viongozi wa mashina na matawi wa Chama cha Mapinduzi, ambapo mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Anne Kilango Malecela ameendelea kuelezea namna serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inavyoendelea kuwajali wananchi katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa vituo vya afya viwili ndani ya tarafa ya Mamba Vunta pamoja na ujenzi wa barabara ya Hedaru Vunta Miamba.
Ndugu zangu, naomba niwaambie kitu cha kwanza. Samia Suluhu Hassan ni rais wetu pendwa. Tarafa ya Mamba Vunta ni ya wananchi wachapakazi. Barabara yao, barabara ya unajua, mtu anayefanya kazi anataka kwenda sokoni, kutoka heki, anataka kuuza mazao yake, anataka mawasiliano ya barabara. CCM oye! Samia Suluhu Hassan kwa nini amependwa sana na hawa Kidenge? Barabara, niseme ukweli, kama kuna rais ametupa pesa nyingi za barabara ni Rais Samia Suluhu Hassan. Jamani, nitateta Mungu na mwenyekiti, utaona hii barabara hii na mahali ina pakorofi, lakini tayari imeshaangaliwa. Serikali inafikiria baada ya tarehe 1 mwezi wa 7 watuletee pesa barabara itengenezwe. Umeona pale hapa na sisi tuna kituo cha afya kikubwa cha Miamba, na juzi tumeletewa na gari la wagonjwa, lakini diwani wa Fundaheho Vunta nzuri. Serikali imeamua kujenga kituo cha afya kikubwa hapo Vunta. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo tarafa ya Mamba Vunta tutakuwa tuna kituo cha afya cha Miamba, tutakuwa tuna kituo cha afya cha Vunta, twenda Sakurandike. Na barabara ikiwa ni nzuri tutapunguza vifo. CCM oye! Niambieni hivi, katika hali kama hiyo, manake sisi Chama cha Mapinduzi tayari tuna mgombea mkononi. Samia Suluhu Hassan ndiye mgombea wa kiti cha urais mwaka 2025. CCM oye! Mwenyekiti, naomba niwaulize hawa mbele yako, hivi kwa mambo yote tuliyofanyiwa na Mama Samia 2025 mtu unakufikiria mara mbili? Hapana. Semeni wenyewe. Mwenyekiti, hawa hawana haja ya kuambiwa, wameshaamua. Wananchi wangu wa tarafa ya Mamba Vunta, mwenyekiti, barabara, barabara. CCM oye! Afya. Sasa ukishaweka vituo vya afya viwili kwa watu kama hawa, Mwenyekiti, huo na uhakika wa kura za Rais Samia, tena za uhakika. CCM oye! Mwenyekiti, hawa wanajua mimi nafanya nini, hawahitaji kuambiwa. Ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano kuna kiti chenu kimoja. Kile kiti sio cha kwangu, cha Same Mashariki, ni cha Same Mashariki, ndio napokaa. Mwenyekiti, ukiona serikali inaleta, kuna mtu anayesema mimi nikisemea uchenu mnaona vinakuja hivi, ni Lonza. Jeshi la Mama Samia hivi. Kamwambia Mama Samia mwenyekiti kwa tarafa ya Mamba Vunda awe na uhakika kwamba afya ndiyo tunayoiomba kwa Mwenyezi Mungu na uhai, lakini kura zake za mwaka 2025 kwa wananchi hawa ambao serikali yao imewajengea barabara, inawajengea vituo vya afya, inawajengea shule, amepata kura zote. Nawapenda sana. Chama kinawapenda sana. Rais Samia anawapenda sana.
Ni namna gani ambavyo wakina mama wetu wanaweza kuipigania hii nchi na wanaweza wakawa waaminifu wakubwa kwenye kusukuma fedha kwa ajili ya maendeleo. Maanake sisi tuna bahati, ni majimbo machache ambayo yana wabunge kina mama, ni wachache kwenye Tanzania, lakini wale wachache pamoja na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia wametuonyesha ni namna gani ambavyo hata mwanamke anaweza kushika hatamu, anaweza kushika uongozi na akatupeleka akatutoa sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Wanawake hoye! Kama wakina mama watajitokeza kuomba uongozi, ni marufuku kutoa izina la mche kwa sababu yeye ni mwanamke. Akitaka mwenyekiti wa kijiji, mama wewe funga kibwebwe, nenda kajaze fomu, sisi tuko huko. Umenielewa? Mimi ninataka haki. Vijana mpo kwenye uongozi wa chama chetu? Sisi sote tulioko hapa tumepewa tunu na Mwenyezi Mungu. Huwezi ukawa kiongozi hivi hivi, ni lazima Mungu kaweka mkono wake. Sasa kama tumepewa tunu hii na Mwenyezi Mungu, lazima kila aliyepewa tunu ajue ataulizwa kwa tunu aliyopewa. Cheki kondika heli sana, ujue utaulizwa na Mwenyezi Mungu. Ukuomba nafasi wewe, ulitaka upewe tu ubalozi uende ukakae, ulitaka upewe mwenyekiti wa tawi uende ukapumzike. Esau Tangwe wewe ni mwenyekiti. Kila jukumu katika uongozi wetu lina wajibu wake, lakini wajibu wa kwetu kwenye uongozi unaanzia kwenye shina, na hili shina ni kila mahali. Ukitaka kujenga nyumba lazima uanze msingi. Sawa ndugu zangu, hata ukiangalia miti inaanza inashikwa na nini? Shina. Kwa hiyo ndugu zangu mabalozi, nyie kwenye hili taifa, ili mjue mna nafasi kubwa, mwenye haki ya kwanza kupeperusha bendera balozi. Mwenyekiti wa CCM nikija na mimi napeperusha nini? Bendera. Yaani tukitoka kwa balozi panakuja wapi? Kwangu, kwa mwenyekiti, panaenda wa mkoa, panaenda kwa Mama Samia. Kwa hiyo wewe utaipeperusha kwa sababu ya kuonyesha mapenzi yako, lakini mwenye haki Ya kupeperusha bendera kikatiba ni balozi. Shikamooni. Narudia tena, mabalozi shikamooni. Basi nimewakumbusha juu ya wajibu. Havikufanyika hivi ni kwa sababu ya msemaji wenu. Sasa hivi ndivyo tunavyokwenda taratibu kwenda kumaliza kero zinazohusu watu wetu. Kama pale Vunta patakuwa na kile kituo, mna hiki cha Miamba, mna kile cha pale Mtii, na mnaamini kitakuja cha Vuja. Kule Ndungu kipo, alafu mnajengewa hospitali ya wilaya nyie la mwenda Kiniwa.
Sisi wote ni mashahidi, tunaona namna ambavyo mama anapambana kule bungeni kwa ajili ya Same Mashariki. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine, sio sisi wote tuna TV kule nyumbani, lakini hata jirani akimwangalia mama Anna anakuambia bwana, leo nimemsikia mama Anna Kilango anasema namna ambavyo anaongea, unajua kabisa sio siasa, anamaanisha anachokiongea. CCM oye! Kwa Mheshimiwa Mbunge, mimi nikupongeze sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kwenye hili jimbo la Same Mashariki. Na mimi sisemi, mimi nikisemaga nasema ukweli kwa sababu nimepita huko nimeona. Si kila kata tuliopita mwenyekiti tulikagua mradi wa maendeleo wala mmoja au miwili. Na huku tulioikagua miradi yote ya maendeleo tulioikagua huku mingi, kwa maelezo tuliopewa na ushuhuda ambao tumejionea, ni nguvu kubwa ambao ameitumia mbunge kupitia serikali kuu na fedha zikaja, maendeleo yakafanyika. CCM oye! CCM safi! Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, kuna msemo wa mwenyekiti anasemaga chanda chema sijui kinavikwa nini. Sasa mimi bana sijuagi kwamba ni hivyo au sio hivyo, lakini kama mwenyekiti amesema chanda chema kinavikwa pete, basi Mama Samia na Mama Kilango watu wavika pete. Kuna uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika nchi nzima kama ulivyofanyika 2019. Kabla uchaguzi wa serikali za mitaa haujafika, lipo zoezi ambalo tutalifanya kesho kutwa mwezi wa 7, linaitwa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Si mnalijua eh? Lile zoezi litakapoanza, ni jukumu letu wana CCM, viongozi wa CCM tulioko hapa, kuhakikisha cha kwanza tunajiandikisha kwa wingi sana kama wana CCM, lakini cha pili kuhamasishana na wenzetu, marafiki zetu, wafuasi na wapenzi wa chama hiki wakajiandikishe kwa wingi kwenye uboreshaji wa daftari la kudumu la nini la wapiga kura, kwa sababu tunajua mtaji wa kwanza wa chama chetu cha Mapinduzi kabla ya kwenda kupiga kampeni ni wanachama wake wenyewe. Sasa kama wanachama wa CCM hawajajiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, maana yake hatutapiga kura, na kama hatutapiga kura itakuwa haina maana sisi kuwa wana CCM, kwa sababu lengo namba moja la chama chetu cha Mapinduzi, ukisoma kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi bara ya 5, inasema lengo la kwanza la chama hiki ni kushiriki uchaguzi, kushinda uchaguzi na kutengeneza nini? Serikali ama dola. Sasa hatuwezi kushinda uchaguzi kama hatujashiriki uchaguzi, na namna ya kushiriki uchaguzi ni kuhakikisha tunakwenda kupiga kura, na kura hatuwezi kwenda kupiga kama hatujajiandikisha. CCM oye! Kwa hiyo tunalo jukumu kuanzia mabalozi, viongozi wa matawi wa jumuiya pamoja na chama, mpaka kwenye kata, kamati za siasa za kata, kamati za siasa za matawi, sekretarieti za kata na matawi, pamoja na waheshimiwa sana mabalozi na jumuiya zote za chama, kuhakikisha zile zoezi zitakapozinduliwa tunashawishi na kuhamasisha wanachama wetu wakajiandikishe kwa wingi. CCM oye!
Ilikuwa ni siku ya baraka na furaha sana, kwani kila mmoja aliyehudhuria katika semina hiyo ameelezea ni kwa namna gani amefurahishwa na semina waliopatiwa.
Tumekuja leo na mabalozi wetu wa shina. Hapa tunapoondoka tunaenda kufanya kazi vizuri ya chama, kwa sababu tumepatiwa semina nzuri sana, na tunapongeza hata viongozi wa wilaya waliotuletea hii semina. Mungu awabariki sana, na isiwe mwisho, iwe endelevu.
Hii siku ni ya pekee sana, maana nimefurahi, nimekutana na mama na tulikuwa na mkutano wetu hapa tumehitimisha. Kwa hiyo tunaendelea kufurahia, tunampenda sana mama yetu.
Mimi kama balozi wa kitongoji cha Kiranga kuitwa katika semina hii kushirikiana pamoja na mama, pia tumeseminishwa vizuri kwa ajili ya uongozi, tunashukuru sana. Na pia CCM iweze kuendelea hivi hivi.
Basi wasikomee leo, basi waendelee na mfumo huu huu katika Tanzania yetu. Wabarikiwe sana.
Kutoka hapo sina la ziada. Nikiripoti kutoka tarafa ya Mamba Vunta iliyoko wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Jina langu ni Hosiana Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.